Mtazamaji, hapa tuko katika shule ya msingi Kaloleni iliyopo katikati mwa jiji la Arusha, na hapa niliposimama ni katika vifusi vya mchanga, ambapo vifusi hivi vimewekwa, haifahamiki lengo lake ilikuwa ni nini hasa. Na ukizunguka kando kando ya shule hii ni karibia na uwanja wa michezo wa wanafunzi ambao wanacheza katika uwanja huu, lakini uwanja katikati umewekwa vifusi. Uwanja huu unategemeka kutumika kwa shule takriban tatu: shule ya sekondari Kaloleni, lakini vile vile shule ya msingi Kaloleni na shule ya msingi ya Makumbusho. Zote ziko katikati ya jiji la Arusha. Lakini sasa tumekuja hapa ingalau tuone namna inavyokuwa. Baadaye tutakuja kumtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha kama ana majibu ya kutuambia kuhusiana na hiki, lakini vile vile afisa elimu msingi kuweza kutuambia lengo hasa la kuweka mchanga huu ni nini karibia na watoto, ambapo ni uwanja watoto wanacheza hapa. Lakini vile vile mstahiki meya wa jiji la Arusha pia tutamtafuta ingalau tuzungumze naye, lakini ngoja tuone kama tutampata mmoja kati ya hawa ambao nimewataja, ingalau tuzungumze nao hapa moja kwa moja kwa njia ya simu. Tunajaribu kumtafuta mkurugenzi wa jiji la Arusha ingalau kama ataweza kutupokelea simu tuweze kupata majibu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa.
Vita nimeona wema wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Nimeona wema wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Lakini ngoja nijaribu kukuonyesha kidogo eneo hili. Hapa tulipo, hivi vifusi vya mchanga, hapokei simu. Unaitwa nani?
Herman.
Herman.
Eh.
Unasoma darasa ngapi?
La sita.
Darasa la sita. Shule gani?
Kaloleni.
Asa, hebu tuambie, mbona hapa kwenu kuna mchanga kweli kweli?
Hapa si hatuelewi, lakini tunakumbuka gari moja lilikuwa linatoka linaleta mchanga huko. Likaanza kwanza huko alafu ndo kaja ika nanili hata tuelewi, ndo tukajuzi tukajaribu kumwagilia.
Mkajaribu kufanyaje?
Kusambaza hivi kama unavyoona.
Kwa hiyo waliosambaza kule ni ninyi?
Na baba fulani hivi. Sijui ni akina nani.
Kwa nini mliamua kusambaza sasa?
Ili tupate kucheza na sisi.
Kwa hiyo mlikuwa mnakosa sehemu za kucheza?
Ndio.
Ni muda gani tangu mchanga huu umemwagwa?
Tangia mwezi wa 6.
Tangia mwezi wa 6?
Eh.
Na sasa tuko mwezi wa 8?
Hizo ile.
Kwa mlivyorudi ndio mkakuta?
Eh. Ndio.
Na darasani mnapata changamoto gani huko?
Vumbi lipo. Kama tukawa tunasoma vumbi napiga na tuchafua, ndio hivyo tunaumwa. Wengine tunaumwa na vifua. Ndio hivyo.
Naitwa Emmanuel Msiki.
Hapa tulipo ni shule gani?
Shule hii inaitwa kwa jina inaitwa Kaloleni.
Kaloleni shule ya msingi?
Hapana, primary.
Primary.
Ndio.
Kuna shule ngapi hapa?
Kuna shule mbili ambazo ni Makumbusho na Kaloleni.
Na shule ya sekondari pia wanategemea uwanja huu?
Ndio, unategemea yani katika shule zote hizi tatu. Kaloleni sekondari na Makumbusho na hii hapa msingi hapa Kaloleni. Tunategemea uwanja huu.
Sawa.
Ndio kabisa.
Wewe kuuliza mwalimu kwa nini kuna vumbi hivi, kwa nini vifusi vikawekwa katikati ya nani?
Kuhusu hiki cha hapa tushai kuuliza. Wakasema tunarekebisha maana yake uwanja una makorongo kusema kweli. Kusema ukweli kabisa una makorongo. Kwa hiyo tumerekebishiwa, ila yani wamechelewa, wameuacha mchanga kwa muda mrefu. Maana yake chanzo kingine ambacho shule kinainuka ni michezo. Umeona shule inainuka kwa sababu ya michezo. Mwanafunzi katoka kwa sababu yani mchezo wowote, uwe wa basket, uwe mpira wa miguu, mwanafunzi anajulikana shule yake.
Sasa hivi mnacheza?
Sasa hivi hapana.
Kwa sababu ya vumbi au?
Hapana, kwa sababu kifusi yani kina siku mbili tu hapa tangu kimesambazwa.
Okay.
Ndio, kwa ndio hali kama ile iliyokuwepo pale.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo shida kubwa zaidi mnafanyaje sasa na hili vumbi mnapokuwa darasani?
Sisi kama mimi hapa Emmanuel, naiomba serikali itusaidie kuturekebishia uwanja wetu. Tunaiomba serikali ya Mama Samia itusaidie kurekebisha uwanja wetu. Kukawa na kaa sema tu inabidi tu uvumilie. Vumbi kweli inaonekana darasani, yani kama siku ya leo imeisha, Kesho ukija ni shule kama ya miaka iliyopita, miaka mingapi, vumbi inayopiga darasani na sio yani inapiga kila wakati upepo unavyopiga na vumbi nalo linavyoinuka ina hasili watoto, inatoa sisi na sisi hapa pia.
Na ina miezi mingapi tangu nani vifusi hivyo?
Kwa haraka haraka naweza mitano hivi Mitano.
mpaka sasa. Kwa hiyo unaiomba nini sasa mamlaka husika kuhusiana na vifusi hivi ambavyo havistahili kuwepo hapa?
Naiomba mamlaka itusaidie kama wanachukuaje nafasi yao kutoa au kufanya njia yoyote au kusambaza ili wamwagilie maji au wafanye mbinu yoyote ili mchanga ili hakuna izuru, hii ya karibu ndio ina uzuru. Ninaomba serikali itusaidie hivyo sisi wanafunzi kama Kaloleni Makumbusho na Kaloleni Sekondari, tunachoomba ndio iko.
Shukrani sana.
Asante sana na siku njema.
Asante sana. Bwana, ni wanafunzi wakijaribu kueleza kuhusiana na hivi vifusi ambavyo vipo hapa. Na hawa ni wanafunzi. Brother, kwema? Huu si ndio uwanja ambao mna Sasa inakuwaje mnachezaje kwenye vifusi juu huku?
Ndio? Ndio.
Yaani hapa mpira unakaaje hapa?
Hatuwezi kucheza hapa. Saa ingine tunacheza kule kwa maeneo yale kule. Kwa sababu ukicheza huku unaweza uende nyumbani unachafuka, unakuwa sio smart, unaonekana kama mtoto wa mtaani. Kwa hiyo inabidi tucheze maeneo kama yale kule.
Sasa na darasani mnasomaje yani mzee ukigusa tu hivi unaona inatimka kweli?
Inakuwa ni changamoto kidogo. Sababu saa nyingine vifua vinatuuma, mafua sababu ya vumbi.
Unaiambia nini sasa serikali ingalau kuona hili bwana?
Mimi naomba serikali iweze kutuzalishia hivi vifusi, iweze kuwapa mafundi hivi vifusi viondoke, parudi kama pawe kama zamani.
Okay.
Tunashindwa kufanya mazoezi, tunashindwa kujiandaa na michezo kwa sababu vifusi hivi vinatupa changamoto kidogo.
Bwana vipi?
Poa.
Salama?
Ndio.
Darasa la ngapi?
La sita.
La sita. Unacheza namba ngapi?
Mimi namba 7.
Namba 7. Sasa unacheza kwenye vumbi?
Mimi siwezi kucheza kwenye vumbi kwa sababu kuna muda kifua kinauma kwa sababu ya vumbi. Na kuna muda ambao siwezi kucheza vizuri kwa sababu pia vumbi likitimka kimbunga inasababisha matatizo.
Pole sana.
Asante.
Brother vipi?
Safi safi.
Kwema? Mbona
Hivi vifusi bana sisi hatukuelewa, maana tuliona tu magari yanapeleka pale mchanga afu baadaye tena tukaona wanakuja kumwaga hapa kiwanjani. Kwa hadi muda huu tena hatujajua sijui anavitoa lini. Ndio pale juzi tumeona wanafunzi tumeenda kuhojihoji pale tukaambiwa tuje kusambaza kidogo kama pale tulivyo nanili. Ndio ikawa hivyo afadhali. Lakini kwa hili vumbi hapa ikifika mida ya mchana, upepo ukiwa unakuja hivi, unaingia madarasani pale, kwa hiyo inakuwa vumbi, wanafunzi vikohozi nini vifua vinabana.
Okay.
Kwa hatujaelewa hadi sasa hivi vinatolewa lini.
Ombi lako hasa ni lipi kwa serikali?
Si tunaomba tu yani wafanye mpango kwa hili vumbi irudi kama zamani. Watutengenezee uwanja, maana siku hizi hatufanyi hata mazoezi. Ilikuwa kila siku ya Alhamisi siku ya michezo, lakini siku hizi hatuchezi tena.
Shukrani sana. Mamlaka zinazohusika nadhani zimesikia kuhusiana na hili ambalo tumelizungumza hapa. Hawa ni wanafunzi ambao wanatumia uwanja huu kwa ajili ya kuchukua mazoezi ya kwao ya kila siku. Uwanja huu unatumika katika kwa shule tatu, lakini wanashindwa kufanya hivi kwa sababu wanasema vifusi hivi vimemwagwa hapa na hawajui lengo hasa ni nini, kwa sababu inawazuia mambo mengine, lakini wakicheza pia vumbi linatimka kama hivi ambavyo unaona hapa. Ni karibu na darasani. Kwa hiyo nao wanashindwa bwana kufanya. Kwa hiyo mamlaka husika jiji la Arusha nadhani mkoa wa Arusha pamoja na viongozi ambao wana dhamana, ni vyema kuangalia jambo hili. Lakini ngoja tumtafute meya kama tutampata. Meya wa jiji la Arusha hapa. Mheshimiwa Meya.
Ndio kusaga.
Habari ya mchana?
Nzuri baba, za sasa.
Safi bwana, pole na shughuli.
Asante, pole na wewe.
Mheshimiwa Meya, kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kufahamu.
Ndio.
Bwana, shule kuna huu uwanja ambao unatumika kwenye shule ya Kaloleni Makumbusho na Kaloleni Sekondari kuhusiana na vifusi vya mchanga ambavyo vimewekwa kwenye hiki kiwanja. Sijui labda lengo la kuweka ni nini?
Hizo vifusi vimewekwa kwa sababu walitumia kwenye ofisi za, walitolea pale wanapojenga ofisi za jiji.
Sawa.
Lakini baadaye watavirudisha kwenye kufanya backfilling.
Okay.
Kwa hiyo wameweka hapo ili baadaye warudishe kwa urahisi.
Lakini mmeangalia usalama pia wa wanafunzi hapa, kwa sababu mmemwaga karibia na darasani kabisa, vumbi linaingia ndani ya darasa.
Maana kwenye eneo la Tanzania Building Agency nafikiri.
Okay.
Alafu vile vya kama kuna vingine vilimwagwa shuleni, nafikiri ni mwalimu aliomba kwa ajili ya kusawazisha maeneo ya shule. Mpaka kule ndani nafikiri waliomba ikamwagwa.
Okay.
Kwa ninapojua sasa sijajua kama kuna vingine viliongezwa.
Lakini wanafunzi wanadai kwamba wanaumwa vifua, nimezungumza nao mimi hapa.
Kweli sijajua, labda verify na walimu wao.
Okay.
Sina uhakika. Alafu niko safarini, simu inaweza kukata saa yote kwenye kwa ajili ya network.
Basi shukrani sana.
Haya bwana.
Bado umemsikia meya wa jiji la Arusha anaitwa Mheshimiwa Max. Yeye amesema kwamba bwana wao vifusi hivi wamevitoa katika eneo la jiji la Arusha ambalo kuna jengwa ofisi wakaleta hapa, lakini wanasema baada ya hapo watakuja tena kuvirudisha hivi vifusi vya mchanga vilivyopo hapa. Na hali halisi nyuma yangu unavyoona ndio uwanja ambao wenyewe unatumika, lakini umesambazwa vifusi vya mchanga. Mimi naitwa Alphonse Kusaga.